Bana, hivi majuzi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Anthony Joshua aliandika kwamba moja kati ya kitu kigumu ambacho amekirealize kwenye kazi yake ya ubondia, anapaswa kuharibu ndoto za wengine ili akamilishe za kwake. Sawa bwana, eh? So hiki ndicho ambacho anakifanya Boston Celtics kwenye NBA. Bana, mambo vipi bro?
Fresh kabisa kama kawaida.
Kama kawaida. Bana, game 2 tayari tunaona kama direction inaonyesha kabisa kwamba Boston Celtics wanaenda kuchukua ubingwa wa NBA mara ya 18.
Yes, inawezekana.
Inawezekana.
Yes.
Anyway, nini ambacho kinawafanya Dallas Mavericks wanapoteza tena kwa huge amount of points mbele ya Boston Celtics? Kuna tatizo gani hasa?
Ishu kubwa naamini ni namna yao ya kucheza, kwa sababu ukiwaangalia Dallas Mavericks kuanzia kwenye regular season njoo mpaka kwenye post season njoo kwenye final, kuna vitu vingi utakuwa unavigundua. Unajua Dallas Mavericks imekuwa ni timu ambayo watu wanaipa imani kubwa kwa sababu ya Kyrie Irving, Luka Doncic, wakina Dereck Lively, wale ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kubwa sana, wamepata nafasi hiyo mpaka kuja kwenye post season wamaliza nafasi ya 5 kwenye msimamo, wamepata nafasi ya kucheza playoff na wamefanya vizuri. Ishu kubwa kwao ni kwenye defense. Defense yao imekuwa inatoboka sana, yani kwenye kila mchezo wana uhakika wa kufungwa zaidi ya vikapu 100 kwa sababu ya aina yao ya uzuiaji, na nilikuwa nategemea hichi ambacho nakiona sasa hivi kwa sababu ya hiyo namna yao ya kudefense. Kama umepata nafasi ya kuangalia games ambazo wamecheza na Minnesota, game ambazo wamecheza na wale Philadelphia, kuna kitu utakuwa umekigundua. Namna ambavyo wao wanazuia imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wao, na inawapelekea kuwa kwenye wakati mgumu kucheza na timu kama Boston Celtics ambao wanauhitaji ubingwa kwa gharama yoyote ile. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, mara ya mwisho Boston kuwini ubingwa wa NBA ni 2008. Ni miaka mingi sana imepita.
2008.
Dallas mara ya mwisho 2011. Kocha wao Jason Kidd alikuwa kwenye squad. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wanauhitaji ubingwa kwa gharama yoyote, ila Boston mahali ambako wanawawini Dallas ni kwenye namna ambavyo wao wanajiposition wakiwa uwanjani, namna ambavyo wao wanaenda kufunga, na wamekuwa na staili yao ya kucheza wanaita five out, yani watu wote wanakuwa nje. Kwa hiyo passing zinakuwa ni za uhakika, shots zinakuwa ni za uhakika, na kitu ambacho nafurahishwa nacho ni namna ambavyo Jrue Holiday amebadilika. Ukimwangalia Holiday wa Milwaukee Bucks na Holiday ambaye unamuona Boston Celtics, yani unaweza kuona ni watu wawili tofauti kwa sababu ya roles za kiuchezaji na vitu kama hivyo.
Okay. Anyway, naona watu wanasema Holiday ni underrated sana kwenye kikosi cha Boston Celtics. Watazungumzwa kina Jayson Tatum, sijui watazungumzwa Brown, sijui White, lakini kile ambacho anakifanya Holiday ni kikubwa sana. Ni mchezaji gani mwingine ambaye unaona kabisa anafanya kazi kubwa sana amefanya kazi kubwa kwenye hizi mechi mbili, lakini ni kama hazungumzi sana, lakini ni source ya mafanikio ya Boston Celtics?
Kuna mtu anaitwa Horford. Watu wengi hawamweki kwenye watu ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha Boston Celtics. Tumie Horford nitamweka hapo kwa sababu ya kile ambacho anakideliver. Ukiangalia squad ya Boston haina watu wengi. Ukiangalia kwenye game ya jana ambayo imepigwa alfajiri ya leo kwa kwetu huku, ila kwa kwao ilikuwa ni siku ya jana, unaona benchi nje kuna watu watatu. Alikuwa Kristaps Porzingis yuko nje, walikuwa na yule Pritchard.
Ujuzi ndo alioua wazee.
Yes, kwenye game 1 ndo alifanya maajabu, ametoka injury na amekuja amepeleka kilio kikubwa sana kwa Dallas.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wengi hawampi hiyo nafasi kwa sababu tayari Jayson alishachukua kijiji, Jaylen Brown alishachukua kijiji, wakina Derrick White kipindi hicho bado hajanyoa kipara. Watu wengi wamemuona Derrick White ana kipara, ila alikuwa na nywele, ila ameamua kubadilisha style, amekuja na style nyingine, ni mtu mwingine ambaye anafanya vizuri. Na jana kwenye game ya jana alifanya block moja ambayo ndio imepelekea wao kupata haya matokeo ambayo wako nayo sasa hivi, kwa sababu angemruhusu PJ Washington afunge, ilikuwa sasa hivi tunazungumza ni watu wangeenda overtime, ila alifanya block moja nzuri na imepelekea wao kupata nafasi ya kushinda kwenye mchezo wa pili. Kwa hiyo Horford to me, naamini watu wanatakiwa kumpa jicho lao kwa namna nyingine ambavyo wanaitazama Boston Celtics. Watu wengi wamekuwa ni Jaylen Brown, Jayson Tatum, Jaylen Brown, Derrick White. Yani ni watu ambao wanazungumzwa sana. Jrue Holiday ameanza kuzungumzwa kuanzia post season mpaka kuja kwenye finali, ndo watu wameanza kupay attention na huyu mtu, na ila ni mtu mmoja, mtu mnoma sana. Na
Okay. Sawa. Kyrie Irving amekuwa hana game nzuri sana kwenye hizi game mbili za kwao dhidi ya Dallas Mavericks.
Amekuwa akionekana sana Luka Doncic kwenye matukio muhimu ambayo anawapa angalau Dallas kuonekana wanafanya vizuri au kuchallenge, lakini ukiangalia Kyrie hajawa kwenye wakati mzuri sana, licha ya kwamba ni moja kati ya wachezaji wenye uzoefu sana. Nini ambacho kinamfanya na ghost kila game, yani games zinakuwa tough sana kwake kwenye hizi final mbili?
To me pongezi nitazipeleka kwa Joe Mazzulla, moja kati ya walimu ambao wamekuja kwenye kizazi hiki wanafanya vitu vikubwa. Unajua ndo kocha mdogo kuwahi kuipeleka timu fainali, ukimtoa Bill Russell miaka ya 67 kule, yeye ndo alifanikiwa kufanya hivyo. Ila ukimwangalia Joe Mazzulla miaka 35, timu alikuwa ameipewa, ameikabidhiwa, leo hii tunaona timu iko fainali. Alikuwa kama kocha msaidizi akapewa timu jumla, leo timu inacheza fainali. Na namna ambavyo ana train watu wake, namna ambavyo anatengeneza ile mentality ya ushindi, ni mtu wa kwanza ambaye mimi nampa hiyo kongole kwanza. Yeye ndo amefanikisha hichi ambacho tunakiona.
Okay.
Kitu cha pili, kwa nini Kyrie Irving anashindwa kuperform kwenye mechi zote mbili? Ni matchup ambayo anaifanya Joe Mazzulla kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Dallas. Anajua watu hatari wa Dallas ni wakina nani? Ni Luka Doncic, Kyrie Irving. Ni watu ambao ukiwazuia umeimaliza Dallas, kwa sababu tunategemea mabadiliko atakayofanyika na Jason Kidd. Ni mtu kama Dereck Lively kuingia ataleta mabadiliko, ila kwenye michezo yote miwili imeshindikana. Jaylen Brown amempiga sana pini Kyrie Irving, Jrue Holiday amempiga sana pini Kyrie Irving. Yani amekuwa hana mchezo mzuri. Ukiangalia kwenye game zote mbili hakuna mchezo amefikisha alama 18. Mchezo wa kwanza alikuwa na alama 13. Mchezo wa jana alama 16.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo unaona kabisa hayuko kwenye hicho kiwango kwa sababu ya mpango ambao Joe Mazzulla ameutengeneza pamoja na vijana wake.
Okay.
Namna gani sisi tuna defend. Ukiangalia namna wanavyo defend, wanawaacha wao wacheze wide kwa sababu hawana mtu ambaye ana uwezo wa kushoot kutoka pembeni. Mtu pekee anaweza kafanya hivyo Luka Doncic, Kyrie Irving, ndo watu ambao wanaweza waka-attempt kutoka popote na wakakufunga.
Luka Doncic.
Kwa hiyo ndo watu ambao wanazuiliwa.
But bila shaka kina Minnesota au Timberwolves na wengine watakuwa wamechukua somo kwa sababu Minnesota walikutana sana na kifinyo cha Kyrie Irving.
Yes.
By the way, asubuhi wakati napitia pitia comments kwa sababu walikuwa live NBA YouTube, niliona kuna mdau kasema Luka Doncic anafanya vizuri sana lakini anaboa. Hii ina kauli gani? Unajua inawezekana kwa sababu nakumbuka hadi kwenye football kuna watu walisemaga Man City ni timu nzuri sana lakini mpira wake unaboa. Kwenye NBA inaweza inamaanisha kitu gani? Kwamba anaboaje?
Yani inatokana tu na namna ambavyo anacheza. Unajua sio handler mzuri kama alivyo Kyrie Irving. Watu wengi wanatamani kumuona Kyrie Irving.
Ah, okay, zile maufundi mingi.
Yes. Ukiwatazama akina Allen Iverson walichokuwa wanakifanya, watu wengi wanatamani hicho kitu kitokee kwa mtu kama Luka. Haipo hiyo biashara. Yeye ni mtu mzuri kwenye kushoot, kwenda kutengeneza nafasi, passing yake imesimama iko vizuri. Kwa hiyo watu kuna vitu wanaviwish kuviona kwa Luka havitokei.
Yeah.
Kwa hiyo angalia kwenye michezo yote miwili ya finali ana point 30 plus.
Lakini anakuwa direct sana.
Jana ana point 33, mchezo wa kwanza ana point 30. Ukiangalia na jana ana triple double, assist 11, blocks 11. Kwa hiyo ni mtu hatari sana, ila aina yake ya uchezaji ndo haiwashawishi watu kuamini kwamba Luka ni mchezaji mzuri na anavutia kumtazama. Watu wengi tunapenda kuona ile handling kama alionayo Kyrie Irving, walionao akina Steph Curry, wakina Damian Lillard, watu nataka kuona vitu kama vile.
Maudambu udambu hivi.
Yes, ila sasa kwa mtu kama yule huwezi kuviona. Na kuna kauli alizungumza, alikuwa ni Big Shaq.
Shaquille O'Neal.
Yes, alikuwa anamwambia Jaylen Brown, anamwambia sasa hivi story kubwa ni wewe. Ukiangalia kwenye finali ya conference, yeye ndo alishinda tuzo ya MVP. Yes, kwa hiyo anaambia story kubwa ni wewe. Kwa hiyo hizo story za kina Luka, sijui watu wanamzungumza Jason ni bora kuliko wewe, Derrick White ni bora kuliko, achana nazo. Fanya kazi yako. Na ndo kitu ambacho anakifanya Luka Doncic. Hataki kusikia story za watu wengine kumuhusu yeye. Yeye anafanya kazi yake, amemaliza, na ameisaidia sana Dallas Mavericks kuwa hapa ilipo. Unajua watu wengi walikuwa hawaizingatii Dallas Mavericks, hawakutegemea kama ungekuja kuiona Dallas inakuja kucheza finali, kwa sababu ile generation ya kina Dick, generation ya kina Jason Kidd yote iliondoka na timu ilikuwa haina tena mwelekeo. Leo hii timu imerudi kwenye ramani, inafanya vizuri kwa sababu ya hiyo power ambayo yuko nayo Luka. Kwa hiyo to mimi naamini Luka ni mtu wa kumtazama zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wanamchukulia.
Okay. Yeah, okay. Jumatano tunaenda Texas Dallas sasa kwenda kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa tatu, na ukizingatia wanasema kwamba ukiangalia Boston kama tulivyosema 2008 ndo alichukua ubingwa wake wa mwisho, means wana njaa.
Yes. Yes, ndio ubingwa wake wa mwisho.
Alafu pia kitakwimu zinaonyesha kwamba kuna 70% ya yule bingwa au 70% ya yule ambaye ameshinda mchezo wa kwanza kuwa bingwa wa NBA.
Unaona dalili zozote za Dallas Mavericks ku step up na angalau kuleta ile challenge, kwa sababu michezo hii miwili iliyopita wamecheza Boston, Massachusetts kule?
Yes. Na mechi inayofuata watu tuko American Air, pale American Express tunaenda kukutana na Dallas wakiwa nyumbani, tuone kitu gani wataenda kutuonyesha. Kwa hiyo na kuna kitu ambacho naamini kinaweza kikawa kwenye hicho unachokizungumza, uwezekano mkubwa Boston Celtics kuwa mabingwa ikawezekana kwa sababu Kyrie Irving amekuwa ni mtu ambaye hana bahati na Boston Celtics. Kwenye michezo 12 ya mwisho iliyopita hakuna hata mchezo mmoja ameshinda. Michezo 12 straight.
Kwa hiyo kile kinachoendelea hivi sasa ni sawa kabisa, kipo kwenye script.
Yes, kinaweza kikawa kweli. Yes, naona kabisa kilichowakuta Indiana Pacers ya kina Tyrese Haliburton kinaweza kikawakuta Dallas Mavericks, watu kula fagio. Kwa hiyo nasubiri kuona kwenye mchezo wa tatu wanaweza wakapambana Dallas Mavericks kuhakikisha wanawarudisha watu kwenye njia, au ndo itakuwa ile ile kawaida ambayo tumeiona. Na nasubiri kuona Jason Kidd atakuja na matchup gani kwa ajili ya kwenda kuwakabili Boston Celtics, kwa sababu Jaylen Brown amekuwa bora, ukimtazama Jayson amekuwa bora, Jrue Holiday ndo amekuwa tishio kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nasubiri kuona ni nini ambacho mwalimu ataenda kukifanya. Kama ataenda na aina yake ya kudefense ya 2-3, naamini bado atapata tabu, kwa sababu kwenye kona ukiwa na mtu kama Jayson ana uwezo wa kushoot, kwenye kona ukiwa na mtu kama Jaylen Brown ana shoot, Porzingis akiwa uwanjani anafunga popote, iwe center awe nje anakufunga. Kwa hiyo nasubiri kuona ataenda kuwakabili vipi, na ikitokea anapoteza mchezo wa tatu, sioni nafasi ya yeye kufanya chochote kupindua matokeo na kwenda kuchukua ubingwa. Naona Boston wakienda kupata ubingwa wao wa 18. Hapa naona mashabiki wa Los Angeles Lakers namna ambavyo wanaumia na haya matokeo, kwa sababu
Mbona nao unaumia japokuwa chama lako Milwaukee Bucks?
mimi niko Milwaukee Bucks na Roy inaniuma kwa nini tulimfanyia trade Jrue Holiday. Ni kitu ambacho kinaniuma.
Okay, kwamba ni moja kati ya kitu ambacho au ni moja kati ya source ya mafanikio ya Boston
Siku. Yes, ni moja ya kitu, kwa sababu ukikumbuka 2021 Milwaukee Bucks wanapata ubingwa, source ilikuwa pia ni Jrue Holiday na Giannis Ugo.
na angetakiwa awe kwenu.
Kwa hiyo hichi ambacho kinaenda kutokea, mimi naamini kabisa Jrue ana deserve kupata ubingwa kwa hichi ambacho amekifanya. Boston wana deserve ubingwa kwenye michezo 82 ya regular season, wanashinda michezo 64. Sio jambo rahisi, watu wengi wameshindwa. Kwa hiyo naamini Boston ana deserve ubingwa na wakiupata sitashangaa, kwa sababu nilizungumza toka regular season kwamba ni watu ambao mimi karata yangu nimewawekea wao. Watu walikuwa wanawazungumza, watu wengi sana, watu waliwapa nafasi watu kama OKC, wakina Shai Gilgeous-Alexander, haikuwa. Watu wamewapa nafasi GSW, haikuwa. Yaani unaona watu Lakers ya kina LeBron James, wakina Austin Reaves, AD, watu waliamini kabisa hawa ni watu ambao wanaweza, yes, wakaucheza ubingwa, kwa sababu ukiangalia kwenye in-season tournament bingwa alikuwa Lakers, alimfunga Indiana Pacers.
Chama lako pia. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaamini kabisa hawa ni watu ambao wanaweza wakaenda wakatupa ubingwa. Vinginevyo sidhani kama kuna mtu alikuwa amewapigia hesabu Boston Celtics.
Vinginevyo hadhani kama kuna mtu alimpigia hesabu Boston Celtics, pengine pia ni kutokana na historia ya 2008 ni mbali kinoma noma. So inawezekana watu walikuwa wanaamini kwamba Boston sio wale, lakini tusubirie tuone, kwa sababu bado mchezo hujamalizika. Au kuna kipi kingine cha kusema?
Yes. Kitu kingine ni tusubiri tu bingwa atakuwa nani. Yaani mimi nataka kuona bingwa anakuwa nani. Kama kweli Dallas Mavericks wanaweza wakapindua hii meza, mimi nitaweka mikono juu, nimekubali. Ila mimi nafasi bado.
Unatakiwa utoe ahadi inayoeleweka. Mikono juu ni kitu kirahisi bro.
Yes, to me bingwa ni Boston Celtics.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Basi sawa, Deus Vance Evans Evodius. Mpate Instagram kwa jina la Deus_Vance. Mimi naitwa Rich Kiza. Nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10. Hapa ni nyumbani Crown Media. Yeah, tunazidi kukuletea mengi zaidi.
Crown.